Basi ngoma inaanza, mshikaji ile anazinduka tu, mshikaji anakuja kujikuta kalala na bonge moja la kahaba, unaambiwa yani kahaba la kwenda tu unaambiwa. Basi huyu mshikaji jina lake anaitwa Davis na huyu kahaba jina lake anaitwa Batife. Basi Davis anakuja kujikuta kalala na kahaba na hata ajui hapa magetoni kwake kaingiaje. Basi baadaye mshikaji Davis akaja kujikuta kanogewa kinoma na huyu kahaba. Basi Davis yakaa naomba kae na huyu dada kahaba kwa takriban kama wiki moja. Basi ile wanapeana utamu tu. Mara ghafla Davis akaja kujikuta anamkubali kinoma huyu kahaba. Kumbe huyu dada kahaba, oya bobu, huyu dada kahaba sio poa unaambiwa. Basi kuna bonge moja la mchezo unatokea. Cha kwanza, embo subscribe channel, alafu karibu kuutazama mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name Dim, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni vibe mingi sana. Na dondosha comment yako, changia topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie eti ni sehemu gani ya mwili wako ambayo ukitazama hivi unaona come on, Mwenyezi Mungu kiukweli sema bana kaumba hiki kiungo, Mwenyezi Mungu bwana kanipendelea kinoma. Yani ni kiungo gani ambacho kwenye mwili wako unaona kabisa Mwenyezi Mungu bwana hapa kanibariki, yani hapa Mwenyezi Mungu katisha kinoma. Na mimi binafsi bana, ni nini ambacho nikikiona kwenye mwili wangu naona kabisa Mwenyezi Mungu hichi kitu bana kanipendelea nini bana, come on. Da, mimi upande wangu bana, kiungo ambacho naona kabisa ni noma, yani Mwenyezi Mungu hichi kitu kanipendelea kweli kweli bana, mimi ni ubongo wangu, kwa namna jinsi ambavyo nafikiria vitu pia, kwa namna jinsi ambavyo nafikiria vitu pia kwa mtazamo chanya, naona kabisa Mwenyezi Mungu hapo kwenye ubongo wa ise, hapo kanipendelea kinoma, yani katisha kinoma. Wewe kwa upande wako ni kiungo gani ambacho kwenye mwili wako ukikitazama unaona da, Mwenyezi Mungu hapa katisha, yani Mwenyezi Mungu hapa kanifanyia unyama mingi sana unajua. Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Basi ngoma inaanza, mshikaji anakuja kuzinduka kalala na bonge moja la kahaba la kwenda unaambiwa. Basi kahaba fulani vile lenye uhuni wa kiwango cha Sinza unaambiwa. Basi huyu mshikaji jina lake anaitwa Davis. Basi unaambiwa mshikaji akawa anashangaa kinoma, udada nimelala naye saa ngapi? Basi mshikaji akawa anashangaa kinoma, manake hata huyu dada yeye hamjui kabisa unaambiwa. Halafu huyu dada basi akawa anazinduka, ile mshikaji anashangaa tu, dada nimemtoa wapi tena? Na huyu dada baada ya kuzinduka, huyu dada unaambiwa hacheki na yoyote yule. Basi dada akawa anamwambia mshikaji, oya bobu, oya bobu, nipe hela yangu mimi nijikatae ujue. Oya mimi sina muda wa kupoteza unajua, nipe hela yangu mimi nichimbe. Basi Davis ile akawa anashangaa tu, kumbe kalala na huyu kahaba, huwezi kuamini yeye alikuwa anajua ni mkewe. Basi dada akawa anamdai pesa kinoma mshikaji unaambiwa. Basi huyu kahaba Latife akawa anamwambia mshikaji, oya bobu, nige pesa yangu mimi nataka kuondoka. Oya nitakupiga na kiatu hapa nakwambia we mkaka, we nige pesa yangu mimi nataka kuondoka, mimi sicheki na yoyote yule mimi nakwambia. Basi mara ghafla tunarejeshwa nyuma ya filamu tujue hawa wawili walikutanaje. Basi ngoma inatupeleka kwenye moja kati ya mazingira fulani ya Uswahilini. Kuna huyu dada. Huyu dada anaitwa Batife. Basi Batife hii leo alikuwa ametoka kununua dawa na anakuja kumgia dawa mama yake. Basi hali ya mama yake na Batife ni mbaya kinoma unaambiwa. Lakini huyu dada Batife basi akaa anamposa mamake, akaa anamwambia mama usijali utapona. Na basi mama naye pia akaa anamfariji kinoma mwanae kwamba mwanangu Batife, ipo siku utapata kazi ya kutangaza kwenye TV, manake binti una uwezo wa kutangaza taarifa ya habari kinoma. Basi binti Batife akaa anafurahia tu, na basi binti Batife akaa anaigiza jinsi ambavyo anatangaza habari. Hivi sasa ni saa 2 kamili za usiku. Karibu kuisikiliza taarifa ya habari ya hapa Kimara FM, na mimi ni Batife. Na kwanza ni mtasari wa habari. Serikali ya Kimara Kibo ukanda wa Gaza yatoa onyo kali kwa serikali ya Urusi, na serikali ya Kimara Mwisho yaendelea kwa taarifa raia wake kwamba hivi sasa ina jeshi la uhamiaji binafsi. Jeshi hilo la uhamiaji linapatikana Kimara Mwisho. Raia wote wanatakiwa kufika hapo ili kupata hati za kusafiria alimaarufu kama passport. Na sasa ni habari kamili. Basi binti Batife, huwezi kuamini, binti akitangaza anaua kinoma hadi sio poa. Oya, basi binti ana kipaji kizuri tu cha kutangaza. Sema udada kazi hana, na ndio maana anafanya kazi ya ovyo kinoma. Basi huko upande wa pili ni kwa Mshikaji mmoja hivi ofisini. Basi huyu mshikaji anaitwa Davis. Huyu mshikaji akajipata ni tajiri. Basi mshikaji akawa anaendelea kupiga kazi hapa ofisini. Basi mshikaji akawa anapambana kinoma. Mara ghafla basi simu ya mshikaji ikawa inaita na anayepiga simu ni mke wake na mshikaji. Basi mke wake na mshikaji jina lake anaitwa Loleta. Basi Loleta akawa anasema tayari ameshaandaa chakula, mshikaji arejea nyumbani kupata chakula na mkewe. Basi Davis akawa anamwambia mke wake Loleta leo yuko busy kinoma, unaambiwa. Basi akawa anasema siku nyingine nitawahi kurudi, halafu tutapata chakula wote mke wangu. Basi huku upande wa pili ni kwa bibie Batife. Bibie Batife akawa anapita pita huku kwenye mtandao. Bibie Batife akawa anapiga picha alafu anazituma kwenye moja kati ya akaunti private. Udada kama kuna namna waga anajiuza online. Basi baadaye akawa anakuja mdogo wake na Batife. Basi mdogo wake na Batife ile akawa anamsifia dada tu, wow, dada umependeza, unaambiwa, yani you looking so nicely. We, basi dada ile akawa anavimba tu. Lakini udada Batife, udada mitikasi yake anaijua mwenyewe huko mtandaoni. Basi upande wa pili ni kwa mshikaji Davis. Yeye akawa anakuja kurejea hapa nyumbani kwa mke wake Loleta. Basi uweze kuamini mshikaji akawa anapata chakula peke yake, manake ajui kabisa mke wake Loleta yuko wapi. Basi Davis akawa anampigia simu mke wake Loleta ili wapate chakula pamoja, lakini huwezi kuamini, basi Loleta yeye akawa anakata simu tu na hataki kabisa kuzungumza na mshikaji. Basi mshikaji Davis akawa anaumia kinoma. Basi ikawa ni siku tatu baadaye, mshikaji anakuja kurejea hapa nyumbani, anashangaa tu mke wake Loleta yuko hapa, wakati mke wake alikuwa hapokei simu za mshikaji wala mke wake alikuwa hajibu kabisa ujumbe wa mshikaji. Basi mshikaji Davis akawa anamuuliza mke wake alikuwa wapi, lakini bibie Loleta unaambiwa akawa na majibu jeuli kinoma kwa mshikaji hadi sio poa. Basi kwanza dada akawa anamuomba mshikaji kama naira milioni 10 hivi. Basi mshikaji Davis akawa anasema mbona siku za karibuni tu nimekupa kama naira milioni 2 na hata sijui umefanyia nini hiyo pesa. Lakini hudada Loleta, basi dada akaendelea kuwa mkali kinoma. Dada akawa anamwambia basi mshikaji, kama hutaki kunipa pesa mimi nachimba. Basi huwezi kuamini dada Loleta ile akawa anajikataa tu anaondoka hapa mjengoni, manake udada ni jeuli kinoma. Basi mshikaji Davis kai inamkata vibe hadi sio poa unaambiwa. Baadaye mshikaji akaona sio poa, mimi mwenyewe sitaki unyonge wala cha nini. Basi mshikaji Davis akawa anakuja baa akiwa na mwanae. Basi wakiwa huko baa wawili wakawa wanagonga mvinyo tu, basi wakawa wanagonga pombe, huku Davis akiwa anamwambia mshikaji wake, oya mwanangu, mke wangu Loleta pale mjengoni mimi simuelewi kabisa unaambiwa. Oya Bobu, mke wangu sasa hivi amekuwa jeuli kinoma, yani mara ghafla alitoweka tu siku tatu hata sijui alienda wapi. Alafu anakuja kurudi, ile anakuja kurudi anasumbua kinoma, anasema anataka pesa. Yani basi Loleta sasa hivi amekuwa jao kinoma Bobu. Basi mshikaji wake na Davis akawa anasema mimi nilikuwa nakwambia, oya pita pita mitaa ya Sinza kule, tafuta bonge moja la kahaba moja hivi una enjoy afu unapita hivi, achana na masuala ya kuoa familia. Oya Bobu, madem jao, madem mimi kitambo tu nawajua madem mwanangu familia jao. Sasa si unaniona mimi mwanao mimi waga napita Sinza ananunua bonge moja la kahaba, alafu nawapelekea moto, nikishawapelekea moto napita hivi. Oya kuoa mwanangu jau, au madem mwanangu familia. Oya Bobu, babu kuoa jau babu. Oya familia Davis, achana na kuoa babu kwa sababu madem jau. Da, basi mshikaji Davis akaa na wasa kinoma akiwa anashauriwa na huyu mshikaji wake. Basi huku upande wa pili ni kwa bibie Batife. Huwezi kuamini hapa ambapo anakaa bibie Batife kuna huyu mama amekuja kuwadai kodi na Batife pesa yote katumia kumnunulia dawa mama yake. Basi Batife akawa anampanga kinoma huyu mama mwenye mjengo, lakini huyu mama mwenye mjengo basi unaambiwa haelewi. Huyu mama mwenye mjengo basi mama yakawa anachonga kinoma, anasema anachotaka ni kodi. Basi Batife akawa anamwambia huyu mama atamlipa kodi yake. Basi mdogo wake na Batife akawa ameshuhudia huu mchezo mzima unaambiwa na Batife. Basi baadaye akawa anamfariji mdogo wake kwamba unajua mdogo wangu usijali, mdogo wangu mimi nitakusomesha na kodi mdogo wangu mimi nitalipa. Kwa mdogo wangu wewe kaa kwa kutulia, mdogo wangu tuliza mshono. Au vipi mdogo wetu, si umenielewa mwenetu? Basi dada akawa anamfariji kinoma mdogo wake kwamba asijali, dada atashughulikia kila kitu ambacho kinamhusu mdogo wake. Basi ngoma ni upande wa pili kwa mshikaji Davis baada ya kutoka kulewa. Basi huwezi kuamini mshikaji kalewa kinoma ile anarejea nyumbani. Basi mshikaji akawa anapiga simu anampigia mke wake Loleta. Mshikaji anasema kamisi kinoma mke wake Loleta, ili anaomba Loleta aje amsaidie kupunguza, manake mshikaji kimejaa kichupa unaambiwa. Basi mshikaji yeye akawa anampanga kinoma mke wake unaambiwa. Basi akawa anasema mke wangu Loleta, wewe njoo moja kwa moja hapa mjengoni, yani ukija hapa mjengoni nimeacha milango wazi, wewe zama tu chumbani. Basi mshikaji akawa anampanga kinoma udada anayezungumza naye kwenye simu kwamba kila kitu kaacha wazi, basi dada akija ile azame tu mjengoni. Basi mshikaji akawa analala. Kumbe huyu mshikaji alikuwa Amempigia moja kati ya kahaba naye alikuwa anajua ni mkewe. Basi mshikaji kwa sababu kalewa, yeye alikuwa anampanga kinoma akijua ni mkewe bana. Kumbe huko upande wa pili dada ambaye alikuwa anapangwa ni udada Batife. Basi uweze kuamini udada Batife yeye kwenye mtandao anatumia jina lake anajiita Smile Queen 99. Basi udada Batife yeye haya ndio mambo yake kujiuza kwenye mtandao, na huko kwenye mtandao basi anatumia jina la Smile Queen 99. Oya bobo sio poa, dada fulani hivi limechangamka uhuni wa kiwango cha Sinza unaambiwa. Dada fulani hivi lina vibe kama lote mzee baba unaambiwa. Basi hudada Batife yeye akawa anapokea maelekezo, kaelekezwa kwamba aende pale mjengoni atakuta mjengo uko wazi. Basi dada Batife ile akawa anakuja kuzama mpaka mjengoni kwa mshikaji. Basi akawa anakuta ile mshikaji kapo. Dada anasema babu nige changu babu, mimi nataka nitimke babu. Oya babu, babu angalia muda babu, babu nige changu mimi nataka niondoke babu. Basi huyu dada Batife yeye akawa anadai anataka kama 100,000 hivi. Basi mshikaji akawa anashangaa tu 100,000, 100,000 kwa utamu gani? Si nitaupata hata kwa sabuni. Huyu dada vipi huyu bobu? Basi dada unaambiwa kavurugwa kinoma. Dada anasema bobu, oya, oya bobu nitaku, oya ngoja nikutolee viatu 100,000 unatoa boya. Basi kwani mshikaji akawa anakamata 100,000 anamtumia dada kwenye simu na udada basi akawa anajikataa hapa magetoni. Basi mshikaji ile akawa anashangaa tu udada vipi ubabu? Ukaingiaje ingiaje mjengoni? Basi akawa anatoka hapa nje kumtazama udada. Na basi udada Batife naye pia akawa anatoka hapa mjengoni anaongea peke yake tu. Yaani matajiri wengine wa ovyo kwelikweli. Mtu kanipelekea moto afu anagoma kutoa laki. Basi mlinzi akawa anamzuia. Mlinzi mwenyewe kachezea viganja, unaambiwa dada Batife acheke na yoyote yule. Basi na bosi akawa anatoka, oya mlinzi, oya, oya familia, oya mzuie udada anaondoka na laki yangu kizembe tu ujue. Lakini mlinzi ndio kashamruhusu ule dada kaenda. Basi bosi Davis akawa anakasirika kinoma, umemruhusu vipi udada atoke? Basi bosi akawa anampelekea kiganja kimoja hivi umshikaji mlinzi kwamba wewe haupo makini na kazi yako, si ndio? Unaruhusuje mtu anaingia hapa ndani mpaka mtu anatoka afu mimi hata simjui? Basi baadaye bosi akawa anazama ndani. Basi mlinzi akawa anasema wewe mwenyewe bosi boya tu unalala na mademu wa makumbusho maboya. Wewe unasemaje babu? Basi mlinzi akawa anakausha tu bosi akaa. Baadaye mlinzi akawa anasema bosi wewe mwenyewe bwege tu unalala na mademu wa kununua mwanetu. Mwanetu unakuwa mafamilia. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele, yakawa ni majira ya jioni. Basi mke wake na huyu bosi Loretta karudi. Basi akawa anashangaa hapa ndani chumbani kwa mmewe mbona kama pamevurugika. Mara ghafla basi akawa anashangaa hapa chumbani kwa mme wake Davis kuna heleni ambazo sio heleni za huyu dada Loretta. Basi Loretta ile akawa anagundua kumbe mme wangu huaga unanichiti. Sasa hii leo nimekufuma. Basi Loretta hawezi kuamini, akawa anasema mme wangu kuanzia leo tunaachana, kila mmoja anasepa kimpango wake. Basi huwezi kuamini udada Loretta akawa anaondoka tu hapa mjengoni, mshikaji anambembeleza kinoma, baby, baby usiondoke basi mwenetu. Oya bobu, bobu usiondoke bobu, mimi bado nakutaka bobu. Lakini udada Loretta akawa anaondoka tu. Basi baadaye mshikaji Davis yakawa anafunga safari anakuja kupiga stori na mwanae kwamba oya mwenetu, huwezi kuamini mke wangu kanifuma nikiwa na heleni za dada mwingine pale chumbani. Basi mshikaji akawa anamuuliza udada mwingine ni nani? Basi mshikaji akawa anasema ile siku nimepata vombo nikajikuta mwanangu nimerequest bonge moja la kahaba limekuja pale magetoni, basi likali linanipa buruda. Basi huwezi kuamini lile kahaba mwenetu likaa limesahau heleni na mke wangu kaziona. Basi baada ya kuziona tu tumeachana mpaka sasa hivi hapa nimekaa kinyonge kinoma na waza tu. Lakini mshikaji Davis akanasema sikumbuki hata ule kahaba nilimwagiza agiza vipi. Yaani kuna namna mwanangu nimelala na kahaba hata sijui, akati mimi sio vitu vyangu kabisa ujue yani. Basi mshikaji wake na Davis akawa anamcheka kinoma, Davis anamshangaa tu. Basi upande wa pili ni kwa bibie Batife. Batife anakuja kurejea magetoni baada ya kupata ile laki itamsaidia kulipa kodi hapa nyumbani kwa mama. Basi mara ghafla Batife akawa anapigiwa simu, kuna mteja mmoja akamlikwa bibie ili jioni aende kumpa buruda. Basi bibi Batife akawa anasema poa, na baadaye Batife basi akawa anakuja anazungumza na mdogo wake ili anamfariji tu kwamba mdogo wake asijali, mdogo wake atasomeshwa na Batife. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na hapa ni ofisini kwa mshikaji Davis. Basi mshikaji Davis akiwa hapo ofisini, kama kuna namna akawa anakumbuka, mbona ule kahaba mwanangu nilivyomnunua kahaba alikuwa na unyama kama wote unaambiwa, oya lile bonge la kahaba lilikuwa linanipa buruda hadi sio poa. Basi mshikaji akiwa hapo ofisini, kama kuna namna hivi akawa anazimisi zile buruda ujue, basi ile akawa anawaza tu. Basi baadaye Davis akawa anampigia simu mwanae, mwanangu kama kuna namna sielewi elewi hivi. Basi baadaye Davis akawa anakuja kurejea nyumbani. Basi huwezi kuamini ile Davis anawasawasa tu, ile Davis kama kuna namna anahofia kinoma. Basi akawa anapigiwa simu na mshikaji wake basi akawa anamwambia oya oya Bobu Davis, mwanangu nisindikize chimbo basi mimi Nikatafute makahaba. Basi kweli bwana, wakawa wanawasha gari wanakuja mpaka kwenye moja kati ya mitaa. Kumbe kwenye mitaa hata ule bibie Batife, basi huwezi kuamini bibie Batife waga anajiuza mitaa hii. Na basi mshikaji wake na Davis yeye anakuja kuletwa mitaa hii, anakuja kuchagua pisi ambayo anataka. Basi mshikaji Davis yupo kwenye gari tu kapoa, manake wa makahaba sio vitu vyake. Mara ghafla basi kuna huyu dada akawa anakuja upande wa Davis, na Davis kumtazama huyu dada, basi akawa anamgundua huyu dada ndio dada ambaye nimemnunua siku zile, huyu ndio yule dada ule ambaye alikuja magetoni. Basi dada akawa anamuuliza mshikaji anataka buruda, na mshikaji kama kuna namna alikuwa na misi kinoma udada. Basi Davis akawa anasema ndio tunaondoka. Basi wakawa wanakubaliana kwamba usiku leo atapeana kwa 20,000. Basi huwezi kuamini bana, mshikaji wake na Davis kamnunua huyu dada, na Davis basi yeye kaondoka na udada Batife, wakawa wanakuja kuingia mpaka hapa mjengoni. Basi udada Batife akawa anashangaa shangaa tu mjengoni kwa Davis. Basi Davis akawa anamuuliza dada, vipi, mbona unashangaa shangaa mjengoni, umepaelewa hapa ndani nini? Lakini huyu kahaba Batife basi akawa anasema mimi niko hapa ndani kwa ajili ya kukugea buruda tu, alafu baadaye mimi naondoka kimpango wangu. Basi huwezi kuamini mshikaji akawa anamwambia dada, nigie buruda za kufa mtu, alafu mimi nitakulipa mara mbili. Basi kweli bana, baadaye mshikaji akawa anapewa buruda kama zote, na mshikaji kaenjoy kinoma unaambiwa. Basi dada akawa anatumia pesa yake na udada Batife baadaye akawa anaondoka. Basi huko upande wa pili ni kwa mama yake na Batife. Huwezi kuamini mama yake na Batife anamwombea kinoma mwanaye abarikiwe. Kumbe huyu mwanaye yeye huwaga anajiuza. Basi mwanaye Batife ndio alikuwa anarudi, anasema amina mama, amina mama, Mungu abariki kazi ya mikono yangu. Kama kweli kazi ya mikono yake, kumbe udada hiyo kazi anaifanya anajua mwenyewe. Basi huwezi kuamini Batife pamoja na mama wakawa wanafarijiana tu. Mama anamfariji kinoma mwanaye Batife, na basi Batife akawa anamfariji kinoma mama. Basi huko ni upande wa pili kwa mshikaji Davis. Basi mshikaji huwezi kuamini bado kalala baada ya jana kupewa zile buruda. Mara ghafla basi ile mshikaji akawa anazinduka tu. Basi kama kuna namna leo anajisi uchovu kinoma, basi akawa anahisi mbona kama jana alikuwa anaota hivi zile buruda. Zile buruda mbona kama jana hakununua kahaba, kama kuna namna alikuwa anaota hivi. Yaani kuna namna kama haelewi hivi zile buruda za jana ilikuwa sio poa. Oya bobu, zile buruda zilikuwa noma ujue. Basi mshikaji Davis akawa anasema mwanangu Bobu, nimemisi kinoma. Wewe sina namba ya ule dada, basi fanya maajabu mwanangu, ule dada aje tena hapa mjengoni. Basi mshikaji wake na Davis akawa anasema poa, usikonde boy, maumivu kama ya kwako pia nayo konde boy, udada atadondoka hapo magetoni sio muda mrefu. Basi Davis akawa anamwambia wewe mwanangu, fanya maajabu manake nimemisi kinoma ule dada hapa sielewi. Basi muda ukaendelea kusonga mbele, mara ghafla basi hudada Batife akawa anakuja tena hapa mjengoni kwa Davis kama alivyopewa maelekezo. Basi mshikaji Davis akawa anamwambia hudada, dada, baada ya jana kunipa zile buruda, yani huwezi kuamini najikuta na kumisi kinoma, yani najikuta tu kila sana kumisimisi, yani dada buruda zako noma ujue. Basi udada akawa anasema mimi sitaki, unataka kunitoa kafara eh? Acha mimi niondoke zangu, na kwa taarifa yako nakwambia hautoweza, kwa sababu mama yangu waga ananiombea, anasema Mungu aibariki kazi yangu. Basi mshikaji akawa anasema hapana, yeye kamisi kinoma vile vitu, basi anaomba dada amgee buruda. Basi huwezi kuamini dada akawa anamgea buruda tena kwa mara nyingine. Basi baadaye bibie Batife akawa anaondoka, lakini huwezi kuamini mshikaji basi ikawa ndio tabia yake, mara nyingi kinoma akawa anamnunua udada. Basi leo siku nyingine tena dada akawa amekuja hapa mjengoni. Basi mshikaji akawa anapiga stori na udada. Basi mshikaji Davis akawa anafurahia naye kinoma huku anagonga mvinyo tu. Basi baadaye mshikaji Davis akawa anampanga huyu dada kwamba anaomba akae na udada kwa takriban kama wiki moja. Basi udada akawa anasema hapana, manake anajiuza. Lakini mshikaji basi akawa anasema mimi nitakununua kwa bei kama ya jumla, nitakulipa pesa yote ya wiki nzima. Basi huwezi kuamini baadaye udada akawa anakubali, akawa anasema ngoja nikamwage mama nyumbani. Basi kweli bana, huyu dada Batife akawa anafunga safari, anakuja kumueleza mama kwamba binti, kuna mwanaume mmoja kampata binti amependwa kinoma na huyu mwanaume. Basi binti anahitaji kwenda kuhamia nyumbani kwa huyu mwanaume. Basi mama akawa anasema Mungu akubariki mwanangu. Mwanangu, najua huyu mwanaume lazima tu atakuoa. Mwanangu, najua huyu mwanaume lazima tu itakuwa ameshakupenda. Basi huwezi kuamini binti Batife akawa anakamata begi la nguo ile tayari kabisa kuja kuhamia hapa mjengoni kwa huyu mshikaji. Basi mshikaji akawa anampokea tu bibi Batife, na ile watakuwa wanaburudika hapa ndani ni fulu buruda tu unaambiwa, kwa takriban kama wiki zima. Basi ni fulu kupelekea na mikasi tu. Basi huwezi kuamini dada Batife yeye akawa anaamka mapema tu anamwandalia chakula mshikaji, na ile wanasaidiana hapa ndani, wanaishi kama vile mtu na mpenzi. Kumbe mshikaji kamnunua huyu dada kwa takriban kama wiki tu ili wapeane buruda, lakini huwezi kuamini basi wakawa wanashirikiana hapa ndani, basi wakawa wana vibe hapa ndani kama vile ni mtu na mpenzi. Basi mshikaji alivyokuwa anazungumza na huyu dada, dada huwezi kuamini anazungumza Kiingereza vizuri kinoma. Kumbe huyu dada Batife, huyu dada ana uwezo mkubwa kinoma wa kutangaza taarifa ya habari kwenye TV. Basi mshikaji akawa anafurahia kinoma jinsi ambavyo dada anaongea, manake dada Batife anaongea Kiingereza vizuri kinoma unaambiwa. Basi udada, yani udada alikuwa na deserve kabisa kuwa mtangazaji wa habari kwenye TV. Basi baadaye mshikaji Davis akana mwaga udada Batife kwamba mshikaji Davis basi anaenda kumtembelea moja kati ya rafiki yake. Basi kweli bana, Davis akana kuja kwa huyu mwanae, basi akana mchana kwamba oya mwanangu familia, uweze kuamini ule dada Batife sasa hivi nimeshamnunua ule dada kwa takribani kama wiki nzima, basi nakula naye buruda tu pale ndani. Halafu ule dada uweze kuamini dada kanyoka kinoma, dada ananigia buruda tu pale ndani. Basi mshikaji wake akanamwambia mwanangu Davis kuwa makini kinoma, yule dada mwanangu ni kahaba na umemnunua kwa takribani kama wiki nzima unakaa naye mjengoni. Oya, utakuja kuona yule dada kasafisha kila kitu mjengoni, shauri yako, kuwa makini. Oho. Basi Davis pamoja na mshikaji wake wenyewe wakawa wanafurahia tu. Basi baadaye mshikaji Davis akawa anamwaga huyu mwanae, basi Davis anakuja kurejea nyumbani. Basi huwezi kuamini Davis baada ya kurejea hapa nyumbani kwa udada Batife, Davis anajikuta hapa ndani na udada Batife wana enjoy tu. Yani hapa mjengoni basi wanafurahia kinoma kati ya Davis pamoja na Batife. Basi hapa mjengoni wana vibe tu. Hawa wawili kama vile ni mtu na mpenzi, basi wenyewe wana vibe tu hapa ndani unaambiwa. Kumbe mshikaji yeye kamnunua huyu dada kwa takriban kama wiki moja tu wafurahie. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini mshikaji Davis akiwa amelala hapa ndani, mshikaji anajikuta anamisi tu bibie. Yani mshikaji anajikuta wakati ambao huwa anakuwa na bibie, mshikaji anaumisi kinoma. Na udada Batife hata naye pia kumbe naye hivyo hivyo, yani dada naye mitu, dada naye pia anajikuta anamisi kinoma mshikaji. Basi siku ambayo inafuata, mara ghafla hapa ndani mlango ukawa unagongwa na hapa ndani anakuja kuingia huyu msee. Basi huyu msee anakuja kujitambulisha yeye ni baba yake na Davis. Basi huyu msee akawa anamkuta udada Batife, na huyu msee basi akawa anasema amekuja kumtembelea mwanae Davis. Basi udada Batife akawa anamkaribisha tu huyu msee baba yake na Davis. Basi huku upande wa pili ni ofisini kwa mshikaji Davis, ili akawa anaendelea kupiga stori kwamba ana enjoy kinoma na ule dada Batife pale mjengoni. Mara ghafla basi hapa ofisini kwa Davis akawa anakuja udada Roleta. Roleta yeye alishamwachaga Davis kitambo, lakini bibie basi akawa anakuja ofisini kwa mshikaji anakuja kumletea bibie. Na basi mshikaji Davis akawa anakuja kusoma hii barua, eti udada anasema ana mimba ya miezi miwili kwa mshikaji. Roleta anasema kipindi ambapo alikuwa anaachana na mshikaji basi alikuwa na mimba ya wiki moja, na sasa hivi tayari mimba imeshafikisha miezi miwili. Basi mshikaji Davis huwezi kuamini akawa anagoma kinoma, unaambiwa. Mshikaji akawa anaona kabisa udada anataka kunipiga huyu, lakini baadaye bibie akawa anaondoka, akawa anasema tunazungumza baadaye, lakini Davis akawa anazungumza na rafiki yake akawa anasema hapana, Roleta itakuwa anataka kuniibia, hapana, hii mimba mimi sijampa bana. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye mshikaji Davis akawa anakuja kurejea nyumbani. Mara ghafla basi Davis akawa anakuja kumkuta babake hapa nyumbani, alafu na Davis yeye walishagombana kinoma na baba atauaga hawaongei. Basi akawa anashangaa hapa nyumbani alimwacha udada Batife, na Batife kamkaribisha baba yake na Davis, wakati baba yake na Davis ya wawili waga hawaongei tangu kitambo. Basi Davis akawa anakasirika kinoma, anamwambia baba, baba ulimwacha mamangu, baba ulimwacha mamangu mpaka mama anakufa kwenye mikono yangu, ulimwacha hospitali, baba mimi sitaki shobo na wewe. Basi baba akawa anasema hapana Davis, ngoja nikwambie, mama yako mwenyewe aliniruhusu mimi nimwache kipindi anaumwa, alisema mimi niondoke tu. Lakini Davis basi akawa anamlaumu kinoma baba, kwa nini baba alimtelekeza mama alipokuwa anaumwa, na baba akaanza kuishi maisha yake mengine mpaka basi mama yake na Davis anakufa. Mama yake na Davis alikufa akiwa kwenye mikono ya Davis, baba akiwa hayupo. Basi hii yote Davis alikuwa anamsimulia udada Batife kwamba baba alinitelekeza na mama hospitali mpaka mama alivyopoteza maisha. Baba alikuwa ajali kabisa kuhusiana na mama. Lakini udada Batife akawa anasema hapana Davis, msamee babako, manake baba yako anasema mama ndio alimruhusu baba aondoke hapo hospitali. Basi bibie Batife akawa anamwambia mshikaji amsamee babake, na basi bibie naye pia akawa anaeleza historia yake kwamba udada dada huaga anajiuza kila siku, huwezi kuamini, na hii yote ili apate pesa atunze familia yake, manake mama yake na binti pale nyumbani maisha ni magumu kinoma. Basi binti anasema huwa anakutana na kila aina ya mwanaume licha ya kwamba sipendi, ila mimi kitu ambacho naweza kukifanya ni masuala ya uandishi wa habari. Basi huwezi kuamini udada Batife. Udada Batife akawa anaeleza historia nzima ya maisha yake kwa mshikaji Davis. Basi bibi Batife ile akawa analia tu, na baadaye mshikaji akawa anamfariji kinoma bibie, na baadaye bibie basi akawa anaendelea kumfariji kinoma Davis hapa mjengoni. Basi hao wawili wakajikuta wanafarijiana tu, wanaendelea kupata buruda, yani wanaishi kama vile mtu na mpenzi. Kumbe hao wawili mshikaji kamnunua bibie kwa takriban Kama wiki moja tu apate buruda hapa mjengoni. Sasa leo mara ghafla basi mshikaji Davis kipindi anatoka sebreni akaa anashangaa yule mke wake wa zamani Roleta kaja. Roleta anadai ya kwamba ana mimba ya mshikaji Davis na Roleta anadai ya kwamba kasharejea kwa mmewe. Basi mshikaji Davis akaa anagoma kinoma. Basi Roleta akaa anasema unagoma kwa sababu sasa hivi una demu hapa ndani. Na basi udada Batife baada ya kumwona udada Roleta, basi dada Batife akaa anakamata nguo zake anaweka tu kwenye begi. Batife akaa anamwambia poa Davis, Davis mimi narejea tu kuishi na mamangu kule nyumbani. Manake Davis kumbe mke wako karudi. Lakini Davis akaa anasema hapana, huyu si mke wangu, mimi tulishaachana, afu na udada muuni muuni tu. Lakini basi baadaye bibi Batife, huwezi kuamini, bibi Batife akawa anaondoka tu maskini. Lakini dada ile anaumia kinoma, manake ni kama alikuwa anampenda mshikaji. Lakini dada basi amekamata begi anarejea tu nyumbani kwa mama. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Davis, basi Davis mwenyewe anamisi kinoma udada Batife, manake udada alikuwa anampa buruda, alafu udada kanyoka kinoma. Unaambiwa dada alikuwa anajiuza ile basi tu kwa sababu ya kukosa kasi, lakini udada kumbe yeye kanyoka tu. Basi huwezi kuamini binti akawa anakuja kurejea hapa nyumbani kwa mama pamoja na mdogo wake. Na basi huku upande wa pili ni kwa bibia Roleta. Roleta akaa anamlazimisha kinoma humshikaji Davis kwamba daktari amesema mimi nahitaji kuwa na mwanaume na mwanaume ananipelekea moto. Lakini humshikaji akaa anagoma kwamba hapana, mimi sasa hivi siwezi kuwa na wewe kwenye mahusiano, mimi sasa hivi nina mtu mwingine ambaye nampenda ambaye ndio bibie Batife. Lakini huyu dada Roleta basi akaa anamlazimisha kinoma Davis, na basi Davis ile akawa hataki. Basi huwezi kuamini dada Roleta akaa anamfuata Davis mpaka kazini, lakini Davis hataki kabisa shobo na udada, manake kwanza udada ana tabia mbaya kinoma. Basi dada Roleta yeye akaa na force kinoma mahusiano kwa mshikaji, lakini mshikaji unaambiwa haelewi. Davis yeye hataki kabisa shobo na udada yani. Basi baadaye Davis akaa anakuja hapa nyumbani akaa anamwambia ukweli udada Roleta kwamba Roleta, embu chapa laba, ni bora tu uondoke hapa mjengoni, manake mimi sasa hivi naenda kumbeba mke wangu Batife namleta hapa ndani naendelea kuishi naye. Kwa bibia ni bora tu kaondoka hapa mjengoni. Basi bibia Roleta ile akaa anatimliwa tu hapa mjengoni, na baadaye mshikaji Davis basi akawa anafunga safari na anakuja kwa huyu bibia Batife. Basi mshikaji akawa anasema amemisi kinoma bibie, na basi hata bibie naye pia anasema alikuwa amemisi kinoma huyu mshikaji, manake hawa wawili walikaa pale mjengoni kwa Davis kwa takriban kama wiki moja, alafu akajikuta wamefitingi, alafu akajikuta wamematching kinoma ile wanapendana tu. Basi mshikaji Davis akaa anamweleza bibie Batife kwamba mshikaji anampenda kinoma bibie na alikuwa amemisi kinoma yani. Basi dada Batife akaa anasema vipi kuhusiana na mke wako Roleta? Basi mshikaji akaa anasema yule ni ex wangu, alafu ex wangu ni Mungu tu, hata mimba yangu hana ujue, mimi nakupenda wewe. Basi dada Batife pamoja na mshikaji Davis wakawa wanapendana tu hao wawili, basi wanakumbatiana, watakuwa wote kwenye mahusiano. Basi huwezi kuamini mshikaji Davis anasema anajisikia mfalme akiwa na huyu bibie Batife, na basi bibie na mshikaji wakawa wanafurahia tu kwa wanakumbatiana, na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, vipi filamu ilikuwa unyama mingi ama filamu haikuwa unyama mingi? Na lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie eti ni sehemu gani ya mwili wako ambayo ukitazama hivi unaona come on, Mwenyezi Mungu kiukweli sema bana kaumba hiki kiungo, Mwenyezi Mungu bwana kanipendelea kinoma yani. Ni kiungo gani ambacho kwenye mwili wako unaona kabisa Mwenyezi Mungu bwana hapa kanibariki, yani hapa Mwenyezi Mungu katisha kinoma? Na mimi binafsi bana, ni nini ambacho nikikiona kwenye mwili wangu naona kabisa Mwenyezi Mungu hichi kitu bana kanipendelea nini bana, come on. Da, mimi upande wangu bana, kiungo ambacho naona kabisa ni noma, yani Mwenyezi Mungu hichi kitu kanipendelea kweli kweli bana, mimi ni ubongo wangu, kwa namna jinsi ambavyo nafikiria vitu pia, kwa namna jinsi ambavyo nafikiria vitu pia kwa mtazamo chanya, naona kabisa Mwenyezi Mungu hapo kwenye ubongo wa ise, hapo kanipendelea kinoma, yani katisha kinoma. Wewe kwa upande wako ni kiungo gani ambacho kwenye mwili wako ukikitazama unaona da, Mwenyezi Mungu hapa katisha, yani Mwenyezi Mungu hapa kanifanyia unyama mingi sana unajua? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name you lil though my name man, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku zitakapotoka. Na lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here.